Je, ni kweli kwamba babake mtoto ambaye ni Naseeb Junior, yeah, hasupport mtoto? Uliweza kusema same thing kwamba hautaki support ya babake mtoto, ukasema kwamba wewe
No, sikusema kwamba sitaki support, sihitaji support.
ulisema uko sawa, ulisema, yeah, ulisema,
There's a difference between wanting support and needing support. I said I don't need support, you know?
yeah.
Yeah.
Je, ni kweli kwamba
Support ni kitu ambacho inakuja moyoni. If you're supporting someone, it comes from your heart, you know?
yeah, kweli.
Kama mimi ninge decide kukusupport leo, una support na mtu na roho safi. Ili I prefer usini support kama I have to force you to support, you know?
Yeah.
And it applies to life in general.
Yeah.
Kila kitu, wajua, hata kama una support msanii au una support mwenzako, lazima ikuje moyoni.
Yeah.
We ufai kusupport alafu una expect something in return, you know?
Yeah, kweli.
Yeah.
Na urafiki wako na Hamisa Mobetto kwa siku za hivi karibuni nimeucheki sana, maanake kila post ukipost hapo na mcheki pale chini, Hamisa amecomment. And then your brand new song ambayo featuring Masauti pia alipost Hamisa Mobetto ambaye pia ni mzazi mwenza wa Diamond aliweza kuipost video yako na Masauti. Uhusiano wako vipi kati yako na Hamisa na Zari? Yeah.
Yeah. Please.
Uhusiano wako na Hamisa kwaje?
Breaks, huh?
Yeah.
Finya breaks kidogo.
Yeah, tufanye break, si ndio? Yeah.
Hamisa, the one thing I really admire about her ni kwamba ni mtu ambaye yuko hardworking sana, ni mtu ambaye anajua mambo ya fashion sana, na ni mtu ambayo, like, just like I said, hardworking, and she's a good fashionista.
Yeah. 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 Yeah.
Mostly we talk business, mimi na yeye.
Yeah.
Kama tunaongea, yes, kama tunaongea tunafanya biashara.
Manake pia anafanya biashara, right? Yeah.
Ananifanyia designs. We work as business women, you know, because we believe that it will help our markets in our own way, you know.
Yeah. Kweli. Yeah.
Na unajua Watanzania wanajua sana mambo ya fashion. Na kule kuna fashionistas wengi sana, you know, there's Hamisa Mobetto, there's Wolper Stylish, ambayo wote ningependa kufanya kazi nayo. So like for me right now, like every step you see me make, I'm thinking towards business, you know. How will we benefit each other? How will we support one another?
Yeah.
And I feel that that's where women need to start heading today.
Yeah.
Like, tuweke chuki nyuma, you know, vitu vimepita. Like, let's not hold grudges over the wrong things. Like, kama tunaweza, unajua mi naamini kwamba ukiwa na enemies wengi sana, you're doing more harm to your brand than good, you know?
Yeah. Yeah.
You'd rather learn how to work with everybody. And it's a blessing, you know?
Yeah.
So yeah, as women tusapotiane, tuache mambo ya kushindana, tuache mambo ya this and this and that. All of those things are not necessary.
Yeah.
Let's help each other move it to the next level, you know?
Kweli.
Yeah.
Few months ulipokuwa katika mahusiano na msanii Diamond kutoka Tanzania, si ndio? Then mwisho wa siku mkakosa, mkaachana, in short, tuweke wazi, mkaachana, si ndio? After hapo kumekuwa issue mob. Mwijaku unampata? Ni blogger kutoka Tanzania, si ndio? Kuna sometimes back alipost picha ya Naseeb Junior akisema kwamba yeye ni babake mtoto. That is Mwijaku, a blogger from Tanzania. Akasema kwamba Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond na Tanasha ni mtoto wake. Then ukataka kumpeleka kotini, si ndio? Then akasema kwamba Tanzania inamaanisha kwamba ukiwa kwamba wewe ni mzee, mtoto wa mtu yote ni mtoto wako, si ndio? How issue nzima ulichukuliaje?
Nahisi kwamba hiyo issue imepita, nishai address pia in public.
Yeah.
Aliomba msamaha, nikamsamehe, and tuna move on. Mi naona kama imepita, labda ilikuwa kiki, kila mtu ana reasons zake, labda ilikuwa vile amesema mtoto in spirit or whatever. So yeah, I'm cool now.
You're cool with it.
Yeah, I'm cool with it.
Yani uko sawa.
I'm all about good vibes. Yeah.
Yeah, it's all about good vibes, right? And now the second question ambayo ningependa nikuulize na wengi ambao wanauliza kupitia I mean Twitter and Facebook, unaweza kwamba ni kweli kwamba baada ya kutoka kwa mahusiano kati yako na msanii Diamond, ni kweli kwamba uliweza kuwa unfollow wasanii wote ambao wapo chini ya WCB, ikiwemo Lava Lava, ikiwemo Mbosso, ikiwemo Queen Darling, ikiwemo nani mwingine ambaye nimemsahau, wote ambao wapo chini ya WCB. Ni kweli kwamba uliweza ku unfollow Instagram? Shika mic vizuri. Yeah.
Mnataka sana kugusa hii story, yeah?
Ojo, sio mimi, ni wase ambao mashabiki ambao wanazidi kutuma, yeah.
Ni washabiki. Okay, let's put it clear, yeah, for the people.
Yeah.
Sina shida yoyote nao.
Hata kuna wengine ambavyo bado naongea nao, I'm up to date, or check up on.
Yeah. Yeah.
Siwezi kusema ongea sana ili check up on.
Yeah. Kweli.
So like nilifanya hivyo kwa sababu unajua kama mwanamke ukiwa in a heartbreak, na mi nakuanga very sensitive sometimes.
Yeah.
Utaki kuona kitu ambacho ex yako anafanya, utaki kuona what he's up to and all of these things, so you feel like, ah, the best way labda nikiwa unfollow yo wote, I won't think about it. Ile haikuwa kitu personal towards anybody, na kuna wengine ambavyo bado naongea nao from time to time.
Yeah.
So at the end of the day, hizi ni vitu vimepita. We're in what? We're approaching September.
Yeah.
We can't be discussing things that happened in January.
Yeah.
Na ningependa kuambia watu pia to move on. Kila mtu, yeah, maisha isonge mbele, tuendelee kusikiliza mziki ya Wasafi, tuendelee kusikiliza mziki ya Kenya na mziki yetu.
Maisha songe mbele, si ndio? Yeah. Yeah.
Let's just focus on the important things.
Kweli.
Yeah.
Ambacho kitu ambacho kinapeleka mtu mbele, si ndio? Mamake Diamond, kumaliza swali la mwisho ambalo hili ili ambalo ni swali ambalo nauliza kutoka kwa moyo wangu, si ndio?
Yeah.
Ambalo mimi ni swali ambalo naweka wazi, si ndio? Kuna jina fulani ambalo nimesahau kidogo, huwa anapenda sana kumuita mtoto wako. Jina gani hilo? Hebu nikumbushe. Kuna jina fulani ambalo huwa anapenda sana kumuita Naseeb Junior.
Yes, anapenda kumuita Tom Kaka.
Yeah, what does that mean first?
Hata unajua sijawahi jua ili
Maana nikicheki kwa post za mama Ndago, jamani, Ndagote. Mamake Diamond akipenda kupost, akimpost ama akipost, maana alipokuwa anaanza kutembea pia Naseeb Junior, kuna post ambayo alipost kwa Instagram na alisema pia jina the same ambalo umelisema sasa hivi. Wewe unamaanisha nini first?
Nahisi kwamba alikuwa anamuita Diamond hivyo alivyokuwa mtoto, I'm not sure.
Yeah.
Ili nahisi kwamba ni nickname tu amempatia mtoto.
Kweli.
Anapenda kumuita Tom Kaka. Yeah.
Yeah. Kwa mama Naseeb Junior au kwa yule ambaye ni Tanasha Donna. Okay. So Tanasha, ulikuwa na EP launch yako Nairobi.
Yes.
Ilikuwa ni early this year ama ni last year?
Early this year.
Early this year, si ndio? Then at that time ulikuwa kwenye mahusiano na msanii kwa jina Diamond Platnumz all the way from Tanzania.
Yes.
Wengi wanataka kusikia story, si ndio? Lakini kikubwa ni kwamba je, ni kweli kwamba kwanza ilikuwaje? Tuanze hapo. Tuanze, ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri sana.
Yeah.
For me personally, kuna vitu ambavyo havikuenda as planned, but wanasema if something goes as you expect it, say alhamdulillah, thank you God.
Yeah. Kweli. Yeah.
If something doesn't go as you expect it, say alhamdulillah twice.
Yeah.
Say thank you God twice. So everything happens for a reason. Unajua ukifanya event, and for us that was the first event ambayo me and my team tumeifanya, and in such a big way.
Yeah. Yeah.
For a first, I believe we did well. Kuna vitu ambavyo can go much better, and now I know that for the future.
Yeah.
But kila kitu ni a lesson, it's a learning step, it's a stepping stone.
Yeah. Nilicheki watu wengi ambao walikuja kwa hiyo launch, si ndio? Ilikuwa watu wengi sana, but kuna mmoja ambaye aliweza kukosekana wakati huo ambacho kipindi unatoa hiyo ngoma au kipindi unatoa EP yako alikuwa ni Diamond Platnumz. Je, ni kweli kwamba kuna ukweli kwamba ati ilikuwa kuna some payments ilikuwa umpatie?
Ningependa tusigusie hiyo story leo.
Tusigusie, si ndio?
Thank you. Ningependa kusema sana Tiwa Savage, all the way from Nigeria.
All the way, yeah.
Pia huku East Africa kuna Vanessa Mdee, ili amesema kwamba hafanyi mziki tena.
Ameacha muziki kidogo. Mapenzi ama?
I was very sad to hear that, but siwezi jua.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anaweza jua. Kila mtu anaweza kuwa na opinion yake, ila ye mwenyewe ndo anajua kwa nini.
Kweli.
And obviously there's Nandy, there's so many female artists who are doing very well. There's Zuchu, kuna kila mtu anafanya vizuri sana.
Yeah, Zuchu. Kweli.
So I think it's the time for female artists to finally come out and showcase what they're capable of.
Yeah. Kweli.
Na naona kwamba sasa hii kuna wasanii wengi wa kike wanaanza kuja polepole, so it's a good thing. Yeah.
Hivi ukapewa chance ya kufanya ngoma na msanii mmoja ambaye labda ni wa kike kutoka nchini Nigeria. Let's say for example, let's talk about Tiwa Savage, Yemi Alade. Utamchagua nani?
Tiwa Savage, anytime, any day.
Sababu mbili?
Kwa sababu nahisi kwamba mindset zetu zipo on the same wavelength in terms of creativity.
Yeah.
Wajua.
Kweli.
So creativity. And she's very creative. She thinks outside of the box. Sio mtu ambaye atafikiria sana hivi. I like to say she thinks outside of the box. So yeah, definitely Tiwa Savage.
Yeah. Yapi ambayo umejifunza katika upande wa music? Kiki, unaamini kiki?
Kiki, of course, of course. Kila mtu wajua kiki, it's PR.
Unaamini sana kiki? Yeah.
Ili kuna watu wana abuse kiki. Kuna watu wata go out of the length Kutengeneza kiki ambayo sio ukweli.
Yeah. Yeah.
Wajua, na hapo pia ndo boundary sasa.
Yeah.
Kuna kiki, kuna strategized kiki, alafu kuna kiki za kijinga ningependa kusema.
Kweli.
So yeah, it all depends.
Yeah. Kando na muziki, I mean, tunajua kwamba wewe ni mwanamuziki unafanya kazi, I mean, kama muziki solo artist, ndio? Kuna kazi nyingine ambayo unafanya nje ama anafanya kazi gani?
Yes, tunazo endorsements nyingi sana ambazo campaigns zilifaa kuanza before all of this COVID happened.
Yeah.
Ili tuko karibu kuanza. Actually, starting from this week utaona endorsements nyingi sana ambazo nitakuwa na post.
Yeah, so you're a brand ambassador.
Tulisign from last year, so yes.
Yeah.
So alhamdulillah, I've managed to have endorsements. In Care, it's a detox product we're about to bring to the market. Kuna Infinix mobile phone ambayo nina relationship nzuri sana nazo.
Yeah.
We have Ziki Media pia na relationship nzuri sana nazo. So at least these endorsements have kept me going in terms of finance.
Yeah.
So yeah.
Kweli. One thing ambao ningependa kujua, mwisho wa siku kuna vitu ambavyo tutaangazia, lakini kuna watu wengine ambao tukisema hatutagusia hii kitu nitapigwa mawe, si ndio? Hivi leo baba lao akiamua kukupa pesa kwa kukuumiza moyo wako, utakubali? Baba lao ni Diamond, namaanisha Diamond. That is ati kwa kukuumiza moyo wako.
Kunipa pesa kufanya nini? Pesa haiwezi umiza moyo yangu.
Si mimi nimeuliza, ni from Nakuru.
Yeah.
Ni Joel kutoka Kisii, uliza Tanasha Donna wanaongea naye saa hii.
Na nani?
Diamond.
Not really.
Not really?
Ili kila kitu kina time yake.